Ni bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Company Limited ambayo Simba Holding Company Limited usajili wake umefutwa na ile memorandum imefutwa na Fair Competition. Sasa maana yake hii inaondoa ule utu, yani unaondoa uhalali wa hiyo bodi ambayo inatambuliwa, lakini kwa sababu
Ambapo kwa maana hiyo bodi ambayo unaisema ambayo ilisajiliwa ambayo pia Mo yupo ndani, manake Mo ni kama hayupo tena ndani ya Simba.
Alisajili hiyo ilisajiliwa kama ilisajiliwa baina, kila mtu anafahamu kwamba kulikuwa na muunganiko wa Mo Simba na Simba Holding Company Limited.
Ndio.
Sasa Simba Holding Company Limited imefutiwa usajili wake na Fair Competition aliifuta, yani yale makubaliano ya memorandum of understanding ambayo aliingiwa baina ya Simba na Mohamed Mo Dewji yalifutwa.
Ndio.
Kwa hiyo automatically hiyo entity inakuwa, hiyo joint venture inakuwa imekufa, kwa maana Simba inaendeshwa chini ya mwenyekiti wake Murtaza Mangungu current kwa sasa, na kampuni ya Simba Sports Club Holding Company Limited haitakuwa na haja ya kuendelea kuwepo kwenye rejista ya makampuni, hivyo inashauriwa kampuni hiyo ifutwe chini ya kifungu cha 400 cha sheria ya makampuni sura ya 212.
Kwa hiyo ilifutwa, lakini wao hawajui kama Simba Holding Company Limited imefutwa.
Sasa hizi ni taarifa ambazo wamenyimwa wanachama. Ndio maana siku zote nasema huyu mwenyekezaji ana tatizo la principle of corporate governance, yani kujua kanuni bora, utawala bora, ambaye yeye ana matatizo kwa sababu taasisi haziendeshwi hivyo, na watu wanaoendesha taasisi za hivi ni wanaendesha kimazoea, anaiendesha taasisi kama ya kwake, na ni kweli kwa sababu yeye aliomba tenda kama mtu binafsi individual, kama mwanachama, lakini kwenye usajili ameingia na Mo Simba ambaye ameingia yeye na mkewe. Kwa saa nyingine hivi vitu vinakuwa vinavyoenda. Simba ni taasisi kubwa, Simba ni taasisi ya wanachama ambayo ina masha.
E bwana, karibu sana. Hii ni Like Media, kama ambavyo unapata nafasi ya kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Lugano Israel. Kama ambavyo unafahamu, wakati wote tunakuwa na mijadala, tunakuwa na stori mbalimbali, tunakuwa na uchambuzi wa mambo kadha wa kadha. Bila shaka unafahamu pale wekundu wa Msimbazi Simba, kauli mbiu yao ni nguvu moja. Unaanza kujiuliza maana ya nguvu moja inakuwa na maana gani? Hilo ni swali ambalo unaweza kujiuliza, nguvu moja au ni moja wa nguvu? Mimi naitwa Lugano Ize na niko hapa moja kwa moja kwenye line na Fikirini Mkwabi. Huyu ni katibu wa kwa maana ya bodi ya wadhamini ya Simba. Sasa nimemtafuta Fikirini Mkwabi na kikubwa ni kuweza kufahamu tafsiri ambayo inatakiwa kutumika haswa kwenye nguvu moja, na bila shaka utakuwa umefuatilia kuhusiana na Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji wa klabu ya Simba ameuliza kuhusiana na transformation imefikia wapi? Sasa nimemtafuta niweze kuzungumza naye angalau nipate chochote na kuelewa kuhusiana na transformation iko wapi sasa hivi, imekwama wapi au nini ambacho nataka kukifahamu Mo Dewji. Fikirini Mkwabi, habari ya muda huu,
Salama salama.
mambo yanakwendaje?
Namshukuru Mungu, sijui nyinyi ndugu zangu.
Sisi tuko vizuri kabisa. Tumekutafuta ni kwa sababu ya kilicho mezani kwa sasa. Ni kuhusiana na Mo Dewji mwekezaji, mara baada ya Simba kwa maana kiongozi Murtaza Mangungu pamoja na Crescentius Magori ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, Mangungu akiwa makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, walikuwa wanasaini mkataba wa kuingia kwenye kuwasajili wanachama, lakini kwenye posti yao ambao waliposti kama Simba Sports Club kwenye Instagram, akaingia mwekezaji Mo Dewji akauliza kuhusiana na transformation ya klabu ya Simba imefikia wapi. Maswali tunajiuliza ni nini ambacho kimepelekea kufanya vile, na tunataka tufahamu kwako kama bodi ya wadhamini ya Simba, kama katibu wa bodi ya wadhamini wa Simba, Utuambie imefikia wapi?
Nashukuru, asante. Swali ni zuri, lakini kuna kitu ulikigusia, nguvu moja kwa maana gani?
Ndio.
Maana ya Simba nguvu moja, maana yake ni kwa umoja. Anayetoa shilingi 1, anayetoa 100, anayetoa 1,000, anayetoa 10,000, anayetoa 100,000, anayetoa 1 milioni, anayetoa milioni 10, anayetoa milioni 100 na anayetoa bilioni 1 na anayetoa bilioni 10, wote wametoa sawa. Ndio maana ya nguvu moja. Nafikiri tafsiri hiyo hata ukiwauliza watu wa Kiswahili watakufahamisha kwamba nguvu moja maana yake ni usawa.
Ndio.
Lakini hapo kuna ambaye yuko aliyetoa kitu, lakini wapo waliotoa utu na wapo waliojitoa wao kwa ajili ya kuifanya Simba ivuke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna mwingine hana kitu, lakini anaweza akatumika katika kuvusha moja kwenda
kwa namna moja ama nyingine. Sawa sawa. Sasa
umoja wetu ndio unakamilisha nguvu moja.
Sawa. Na kikubwa kilicho mezani sasa hivi ni kuhusiana na transformation. Mwekezaji Dr. Mo Mo Dewji yeye anauliza imefikia wapi transformation ya Simba? Unaweza ukatuambia kama katibu wa bodi ya wadhamini?
Ilipofikia ndivyo maana viongozi wa wanachama, mwenyekiti wa wanachama na wajumbe wake wameweza kulaunch swala la wanachama, kwa sababu hiyo ndiyo process ya hatua ya transformation, kwa sababu unapoipeleka taasisi kwenda kuuza au kununua hisa, maanake katika kifungu cha 18A kilitaka wahusika wanunuzi wa hisa kitatokana na wanachama husika. Maana yake mnunuzi wa hisa anatakiwa atokane na kuwa ni mwanachama, yani yupo kwenye daftari la wanachama wa Simba. Sasa Simba currently na wanachama ambao hawafiki 50,000. Huwezi ukasema unazungumzia taasisi ambayo imepata tuzo ya mashabiki bora Afrika, alafu unaingia kwenye transformation wengine unawaacha nje. Kwa hiyo kama management na uongozi kupitia mwenyekiti wa wanachama kwa niaba ya wadhamini ambaye yeye ameweza kuannounce na kutaja tarehe ya uingizaji wa kuingia mikataba. Kwanza ameingia mikataba na kampuni ambayo itatekeleza hiyo taratibu za uingizaji wa wanachama, na ametaja hiyo tarehe ambayo itakayoanza. Maana yake huo ni ukamilishaji wa transformation, kwa sababu tunapozungumzia transformation kuna masuala yanayohusu 51% ya wanachama ambayo haya huwa hayazungumziwi. Kila mtu anazungumzia upande wa mwekezaji au wawekezaji, lakini sasa kukamilika kwa transformation ni kwamba nao wanachama kusajili wanachama wake, kuongeza idadi ya wanachama, kwa sababu tunasema Simba ina mashabiki wasiopungua milioni 30 au milioni 30 unaowazungumza ni wapi? Kwa hiyo unawapataje? Mfumo ambao tunaamini unakuja kutekelezeka, ambao hii kazi tuliisema toka miaka hiyo, na ndio tuliamini transformation ipo hivyo, na document tuliziandika kwa ajili ya ushirikiano huo, na naamini viongozi wamepitia, sasa wapo katika utekelezaji na kwa mpango ambao uliokuwa unataka kufanywa, kwa maana kila mkoa tukipata wanachama 100,000 mara mikoa 30 tutakuwa tumepata wanachama milioni 3. Hao wanachama milioni 3, ada ya wanachama kwa mwezi wakilipa shilingi 5,000, kwa mwaka ni shilingi 60,000. 60,000 ukizidisha mara milioni 3 utapata bilioni 180. Hiyo ni kila mwaka inaingia kuwa ni mtaji au ni fedha ambazo zinaendesha taasisi kujiendesha kwenye shughuli zake za kila siku, ambao ukichukua bilioni 180 ukigawanya kwa 12, maana yake kila mwezi unapata bilioni 15. Kwa hiyo tunazungumzia mpira pesa, tunazungumzia generation ambayo tunataka kwenda katika viwango vya kimataifa na kutoka kwenye tradition sport kwenda kwenye modern sport, ambayo modern sport na tradition sport zinatakiwa ziwe combine kutokana na culture yetu ya Afrika, kwa sababu tumetoka kwenye amateur tukaja semi professional, now tupo kwenye professional. Kwa hiyo bado Currency ni modern sport, lakini modern lazima icombine. Ndio maana viongozi na ndio maana taasisi ya Simba Sports Club inafata, ipo chini ya BMT, Wizara ya Michezo, chini ya BMT na ofisi ya msajili. Kwa hiyo haya yanayotekelezeka ni moja ya utekelezaji wa kifungu cha 18A namba 4 ambayo kinasema kwamba katika utekelezaji huo huu mchakato ufanyike kwa uwazi na demokrasia na uwazi, na nafikiri kitendo cha kutangazwa ni demokrasia yenyewe na kuonyesha uwazi, kwa maana tunajua kwa kuanzia kila mkoa tutapata wanachama 100,000, lakini kuna mikoa mingine tutapata zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta zoezi kipindi tunakuja kupata valuation na kujua idadi ya wanachama, tunaweza tukawa tumeanza kwa miaka 3 tukawa na wanachama milioni 5 hadi 10, ambayo tukianzia tu hii tatu tutakuwa tumeweza kukusanya bilioni 180.
Sawa sawa sawa.
Labda sasa hili
Sasa nataka nifahamu kwa jinsi ambavyo mazingira yalivyo sasa hivi. Mwekezaji anasema kwamba anaulizia kuhusiana na transformation. Kwa upande wako ni sawa kwa mwekezaji kuulizia transformation wakati yupo ndani na wawakilishi wake wapo ndani?
Labda niseme samahani kwa kusema hivi, wengi wanashindwa kuelewa mwekezaji gani ambaye yupo kisheria Simba, kwa sababu kama Simba Holding Company Limited ilishafutiwa usajili BRELA, kama memati ya makubaliano ya Simba na mwekezaji yalifutwa na Fair Competition. Sasa unapozungumza mwekezaji yupi ambaye yupo kwa mujibu wa sheria, kwa sababu yule Holding Company Limited ndio aliyeingia makubaliano na wewe ambao kafutiwa usajili wake. Kwa hiyo kwenye Simba Company Limited ilijumlisha Mo Simba na Simba Holding Company Limited, ambayo Simba Holding Company Limited imefutiwa usajili, maana yake entity haipo, ule mkataba unakuwaje hai? Kwa hiyo ndio maana Simba ipo kwenye transformation ya wanachama, na ndio maana Simba iliitisha mkutano, Simba Sports Club iliitisha mkutano wake tarehe 29 mwezi wa 10, nafikiri ulikuwa mwishoni mwa mwezi wa 11, uliitisha mkutano na kupeleka mapendekezo ambayo inarudisha nguvu ya taasisi, kwa maana taasisi inatakiwa kwanza irudi kujiendesha kama yenyewe, kwa maana ya kuwa mwenyekiti ambaye atakuwa ni bodi ya wakurugenzi ambaye atatambulika, itarudi kujulikana kama kamati tendaji, na wale wajumbe saba wataendelea kuwa ni wajumbe wa kamati tendaji na wanane mwenyekiti.
Kwa hiyo unaweza ukasema Fikirini, ambapo wewe ni katibu wa bodi ya wadhamini, unamaanisha kwamba kwa maana bodi ya wakurugenzi ya Simba pamoja na kwamba Crescentius Magori yupo, ni kwamba kisheria yani ni kama haipo hivi.
Kisha kujiuliza, Simba ni entity, Simba ni entity ambayo ipo chini ya Wizara ya Michezo, chini ya ofisi ya msajili, lakini ili taasisi iwe na utu wa kisheria inahitaji kuwa na trustee ambayo ni Incorporation Act, ambayo hiyo inawaweka wadhamini. Kwa hiyo wadhamini ndio wanalinda utu wa kisheria wa kuifanya ile taasisi iwe hai. Kama without a trustee there is no any constitution, any entity ya any institution ya non-profit organization. Kwa maana Simba ni non-profit organization ambayo inakuwa governed chini ya wadhamini, ndio wanakuwa wao ndio wanamiliki jina, wanamiliki brandi, wanamiliki wanachama, wanamiliki ile la Simba. Kwa hiyo sio kwamba tunachanganya, lengo ni kutoa elimu ambayo sisi tunabezwa kwa kipindi chote, tunabezwa sisi, tunawaeleza taratibu za uendeshaji wa taasisi, taratibu ya kuifanya taasisi iwe
Hebu weka maiki vizuri, ni kama usikiki vizuri.
Nasema bodi ya wakurugenzi
Ndio.
sasa hapa inachanganywa, ni bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Company Limited ambayo Simba Holding Company Limited usajili wake umefutwa na ile memorandum imefutwa na Fair Competition. Sasa maana yake hii inaondoa ule utu, yani unaondoa uhalali wa hiyo bodi ambayo inatambuliwa, lakini kwa sababu
Ambapo kwa maana hiyo bodi ambayo unaisema ambayo ilisajiliwa ambayo pia Mo yupo ndani, manake Mo ni kama hayupo tena ndani ya Simba.
alisajili hiyo ilisajiliwa kama ilisajiliwa baina, kila mtu anafahamu kwamba kulikuwa na muunganiko wa Mo Simba na Simba Holding Company Limited.
Ndio.
Sasa Simba Holding Company Limited imefutiwa usajili wake na Fair Competition aliifuta, yani yale makubaliano ya memorandum of understanding ambayo yaliingiwa baina ya Simba na Mohamed Mo Dewji yalifutwa.
Ndio.
Kwa hiyo automatically hiyo entity inakuwa, hiyo joint venture inakuwa imekufa, kwa maana Simba inaendeshwa chini ya mwenyekiti wake Murtaza Mangungu current kwa sasa, na ile bodi ya wakurugenzi inavyotambulika kwa mujibu wa transformation kwa mifumo ya taasisi ya ofisi ya msajili kwa maana ya BMT inatambua bado kama ni kamati tendaji. Kwa hiyo ni sawa tu na kusema Abdalla kumwita Dula, lakini ni jina tu la Kiingereza, lakini kwenye mfumo wa uendeshaji ndio maana BMT ilitoa, ofisi ya msajili ilitoa maelekezo kwa taasisi ya Simba kwamba wafanye maboresho, marekebisho ya katiba yao, ikiwemo mwenyekiti wa wanachama kuwa ndio mwenyekiti wa bodi hiyo, na ikaeleza pia wadhamini wanarudi kuwa ni wasimamizi wakuu wa mali zao za taasisi yao, sio tena kuitamka bodi ya wakurugenzi, na wakaelekeza kwamba ile bodi ya wakurugenzi inatakiwa iitwe kamati tendaji. Ndicho maelekezo aliyokwenda.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba pamoja na mabadiliko ya katiba yaliyofanyika, baadhi ya vifungo yaliyofanyika hivi karibuni, ni kwamba kuna wakati mwingine ambapo manake msajili au kuna namna ambavyo ilifutwa hiyo bodi ya wakurugenzi kupitia MEMAT.
Kwa sababu joint venture wao wametumia company limited, maana yake ipo chini ya ofisi ya viwanda na biashara, lakini Simba Sports Club ipo chini ya ofisi ya, ipo chini ya Wizara ya Michezo, chini ya BMT, ofisi ya msajili.
Ndio.
Kwa hiyo yenyewe Simba Sports Club entity yake iko na wadhamini wake wapo, na hao wadhamini wa Simba wapo kwa mujibu wa sheria na kwa wanakatiba yao, yaani usajili wa RITA upo na sheria ya wadhamini ipo na inawatambua wadhamini. Wadhamini wa Simba hawajaanza leo kisheria, walianza toka mwaka 1959 toka ilipoundwa sheria ya wadhamini.
Sawa, mi nataka nifahamu Fikirini, mi nataka nifahamu aliyefutia Simba Holding Company Limited ni nani?
Ni fair competition na Simba walikubali kwa sababu yeye ndo mwenye dhamana wa kufanya hiyo kukubaliana, yani yeye ndio regulator ambaye ndiyo anapitisha hiyo maji, yani huo muungano. Kwa yule mwenye dhamana ya nchi ambaye anapitisha muungano aliteua, alitengua kutokana na maelezo, na nafikiri barua zipo zinaeleza, sitakuwa na muda mwingi wa kueleza, lakini alieleza na hivyo vifungu vilifutwa na hata hivyo
Sasa mpaka sasa hivi tunavyozungumza umesema vifungu vimefutwa, lakini mbona bodi ya wakurugenzi ya Simba ipo? Ina maana mamlaka haijaona kama hawa wanatakiwa wakae pembeni, Simba ijiendeshe kama ilivyokuwa mwanzo chini ya mwenyekiti. Maanake tumemwona hata katika kusaini mkataba tumemwona Crescentius Magori na tumeona barua hata ya juzi katika onyo ya wanachama, bodi ya wakurugenzi wametoa onyo kwa wanachama wakimtaja Mangungu kama makamu mwenyekiti wakati kwa maana wakati katiba kulikuwa na marekebisho. Huoni kama hapo pengine kuna shida?
shida ni uelewa. Sisi siku zote changamoto yetu ni uelewa, lakini hata nikija mbele sasa, kutokana na swali mama kuuliza mwekezaji kuuliza transformation imefika wapi, tufanye vile ambavyo currency system ina operate, tuifanye hivyo.
Ndio.
Sasa kama current system ina operate na wewe mwekezaji ndio umemchagua mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ni mtendaji wako, wewe ndio umemuappoint. Sasa kwa nini unauliza on public, on social media, wakati wewe yule ndio wewe ndio unamtuma? Ina maana yeye ana majibu yote na yeye ndo mkurugenzi wa bodi. Ina maana wewe mwenyekiti, wewe mwekezaji. Ndio maana siku zote nasema huyu mwenyekezaji ana tatizo la principle of corporate governance, yani kujua kanuni bora, utawala bora, ambaye yeye ana matatizo kwa sababu taasisi haziendeshwi hivyo, na watu wanaoendesha taasisi za hivi ni wanaendesha kimazoea, anaiendesha taasisi kama ya kwake, na ni kweli kwa sababu yeye aliomba tenda kama mtu binafsi individual, Kama mwanachama, lakini kwenye usajili ameingia na Mo Simba ambaye ameingia yeye na mkewe. Kwa saa nyingine hivi vitu vinakuwa vinavyoenda. Simba ni taasisi kubwa. Simba ni taasisi ya wanachama ambayo ina mashabiki wasiopungua milioni 40, milioni 20, milioni 30. Na sasa Simba ipo inaenda kwenye transformation ya kweli ambayo Simba inaenda kutengeneza wanachama ambao hao wanachama tunatarajia kila mkoa na hao waliopewa kazi watabidi wafate guideline yetu, wahakikishe kila mkoa amepata wanachama 100,000. Mara mikoa 30 watapata wanachama milioni 3.
Sasa sawa, watapata wanachama 100,000. Sawa, watapata wanachama 100,000. Hebu tuambie sasa ni sababu gani ambayo zinafanya mpaka sasa hivi bodi ya wakurugenzi ya Simba bado ina operate shughuli zake?
Sababu ni mazoea, na nafikiri kwa mtazamo wanachama pia wanajua na wanafikiri wana expect kwamba tufunike kombe mwanaharamu apite, kwa sababu mashindano yashaanza na tupo kwenye mashindano, tutavurugana. Kwa sababu mwakani ni uchaguzi, ni Januari. Kwa hiyo uongozi mpya utakaoingia unategemea kufanya hizo document review, utapitia hizo document. Baada ya kupitia document, baada ya kuona, maana yake automatically mfumo upo hautokuwa kama mfumo ulivyokuwa kipindi kile.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba wale ambao waliweza kuiondoa Simba Holding Company hawakuwapa maelekezo ya nini kifanyike, na ndio maana wanafanya vitu ambavyo pengine kiutaratibu havipo.
Kutokana na taarifa ya taarifa ile ya taarifa ya uchambuzi wa changamoto na ushauri wa namna bora ya kufanya mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya mpira ya Simba ya miguu, Simba Sports Club, namba 3, kifungu cha 3.3.1 ya 3 imesomeka kwamba kwa kupitia mfumo huu unaopendekezwa, kampuni ya Simba Sports Club Holding Company haja ya kuendelea kuwepo kwenye rejista ya makampuni kwa makampuni.
Ndio.
Hivyo inashauriwa kampuni hiyo ifutwe chini ya kifungu cha 400 cha sheria ya makampuni sura ya 212.
Hebu irudie tena hiyo.
Kifungu
Hebu irudie tena mwanzoni.
Hivyo inashauriwa kampuni ya Simba Sports Club Holding Company Limited haitakuwa na haja ya kuendelea kuwepo kwenye rejista ya makampuni, hivyo kuendelea hivyo inashauriwa kampuni hiyo ifutwe chini ya kifungu cha 400 chini ya kifungu cha 400 cha sheria ya makampuni sura ya 212.
Kwa hiyo ilifutwa, lakini wao hawajui kama Simba Holding Company Limited imefutwa.
Sasa hizi ni taarifa ambazo wamenyimwa wanachama.
Basi ni kushukuru sana Fikirini, najua tutapata wakati mwingine wa kuzungumza kutokana na changamoto zinazoendelea sasa hivi. Basi tutarudi tena kwako kwa ajili ya kupata vitu vingi zaidi, kwa sababu najua yapo mengi kutoka kwako.
Hilo zuri lake, naomba nifunge kwa kusisitiza, kwa sababu haya yalikuja kutokana na transformation ya klabu.
Ndio.
Hichi kinachofanywa na kuongeza wanachama, haya ni masuala ya 51 ya wanachama, kwamba kifungu cha 18A kinataka hii transformation ili ikamilike. Maana yake namba 4 inasema washauri wenyewe watatakiwa watokane na wanachama, yani wanunuzi wa hisa wanatakiwa waonekane na wanachama, kama ilivyofanyika chama cha walimu kilienda kuuza hisa zake public, lakini walionunua hisa walitakiwa wawe ni wanachama tu, ni walimu tu. Kwa hiyo kwa Simba inaenda kuwa hivyo, na maana Simba sasa inaenda kwenye transformation ya kweli na inaenda kwenye maendeleo ya kweli, kwa sababu Simba inaenda kutengeneza bajeti ya bilioni 180 kwa mwaka, ambayo kwa mwezi itakuwa bilioni 15 ya uendeshaji. Kwa hiyo hawa wawekezaji sasa watakaokuja Ambao watakuwa kwa sheria ya BMT wamesema watatu, kwa kanuni ya BMT wamesema watatu, lakini kwa sheria ya makampuni Simba na Yanga ina public interest, wawekezaji wataanzia saba. Kwa hiyo maana yake wale wawekezaji wa saba wataingia wao kama wao as individual. Kwa hiyo Mohamed Dewji ni wa kwanza, alishaonyesha nia yake na nguvu yake na mchango wake tumeuona. Kwa hiyo sasa wanasubiriwa wengine sita kukamilisha transformation. Kwa hiyo yeye tunamwambia ndugu yetu Mohamed Dewji kama ni mwanachama ambaye amecomply kuwa mzabuni wa kwanza kutangaza hisa zake, kununua hisa Simba, na kama ilivyokuwa inasema kwenye tender document 20 billion it's the minimum amount, haikuzungumzia kama 20 billion ndio maximum, kwa maana tenda iliruhusu ikionyesha inaruhusu wengine kuweka zaidi. Kwa hiyo yeye ni mmojawapo, tunatarajia transformation yake ya kujiorganize kupata hiyo members ambao wata raise capital ikawa kubwa, na hata unapozungumza thamani ya hisa ya Simba labda ni trilioni 1 au trilioni 10, maana yake inakuwa backed na wanachama wake, na hilo ndilo tunalolitarajia. Shukrani.
Asante sana, na najua tutapata wakati mwingine wa kuzungumza.
Sawa, unakaribishwa.
Haya.